Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lidh-dhalimin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa salatu wa salam ala mab'uthun rahmatan lil alamin bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa taraka an-nasa fi mahajjatin bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair bihi nasta'in. Ya fatah al-qulubi ya badi'a al-ajaibi bil khair 'allimna. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah na kumsalia mtume wake sala na salamu ziwe juu yake, tunaendelea katika darasa yetu ya durusi Ramadhania. Darsa ya juzi tulizungumzia kuhusu migawanyiko ya watu katika funga na watu wenye udhuru. Tukasema kuwa wale wanaopasa kufunga ni Waislamu au ni Muislamu. Muislamu ambao kwamba amebaleghe, Muislamu ambao kwamba ana akili, na ni Muislamu ambao kwamba ni mkazi, si msafiri, na ni Muislamu ambao kwamba hana yale mambo ambao kwamba yamzuie kufunga. Kisha tukawataja wale watu 10 ambao kwamba wanazuilika kufunga, si wajibu kwa wao kufunga. Miongoni mwao walikuwa ni kafir. Kafir hapasi kufunga, si wajibu kwake kufunga. Saghir, mtoto mdogo, si wajibu kwake kufunga. Almajnun, wazimu, wazimu si kwake wajibu kwake kufunga. Na mtu wa nne ni mtu mzee ambao kwamba amefikia katika uzee wake hawezi kupambanua mambo, huyo pia si wajibu kwake kufunga. Na vile vile mtu ambao kwamba ameshindwa kufunga, hali ya ambaye imemsababishia kushindwa ni ya kuendelea, wala haitarajii kupona kwake, pia si wajibu kwake kufunga. Na vile vile mtu wa sita, msafiri. Msafiri pia anaruhusa kufungua na alipe baadaye. Mtu wa saba ni mgonjwa ambao kwamba ugonjwa wake hutarajiwi kupona, pia kwake sio wajibu kufunga, na tukaelezea anafanya nini akiwa hafungi. Na mwanamke ambao kwamba yuko katika siku zake pia si wajibu kwake kufunga, ni haramu kwake kufunga, na atailipa hiyo siku ambaye amefungua. Mtu wa tisa, alhamil walmurdhi, mtu mjamzito na yule ambao kwamba amebeba mimba, mjamzito na mwenye kunyonyesha pia kwake ana ruhusa, akiwa anapata uzito katika kufunga itakuwa kwake yeye anafungua kisha analipa baadaye. Kisha tukafikia mwisho kabisa, mtu ambao kwamba anakwenda kusaidia mtu ambao kwamba mwenye kwenda kuangamia, kama pengine mtu anazama kwenye maji, mtu akaruka kwenda kumsaidia, basi mtu kama huyu ana ruhusa ya kufungua. Wa kullu man jaza lahu alfitr, na kila yule ambao kwamba imejuzu kwake yeye kufungua katika vigawanyo hivi tulivyovitaja, fa innahu la yunkar alayhi i'lanu fitri, sio vibaya yeye kula wazi, Idha kana sababuhu dhahiran, ikiwa sababu ya kufungua kwake ni dhahiri, ni wazi, sio vibaya yeye kula wazi. Kama mtu mgonjwa kwa mfano, mtu anajulikana ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa, hali yake hawezi kuvumilia funga iwala. Na mtu mzima, mtu mkubwa, ameendelea katika umri yake, hawezi kuweza kujizuia, basi iwala, hakuna dhambi, hakuna inkar katika yeye kula wazi. Alladhi yastati'u sawm. Wa amma in kana sababu fitrihi, ama ikiwa miongoni mwa sababu ya yeye kufungua ni sababu ambayo kwamba imejificha, yani hauwezi kumuona mtu ukajua huyu amefungua kwa sababu hii. Kwa mfano, akatoa mfano kama mtu ambaye kwamba kama mwanamke yuko katika hedhi, mwanamke yuko katika hedhi, hauwezi kumuona ukajua yuko katika hedhi. Sasa kwa hivyo yeye akiwa atakula, akila wazi, hakuna mtu atajua kuwa huyu amekula kwa sababu ni mgonjwa ama kwa sababu yuko katika hedhi ama yuko kwa nifasi, haieleweki. Hasa mtu kama huyu, anasema sahibul kitab, mtu kama huyu anafaa kula kisiri, usile waziwazi, unakula kisiri. Lialla yutaham fi dini, ili usije ukatuhumiwa katika dini yako. Wala yadhunnu bihi aljahilu fayadhunnu alfitru jaizan bila udhri, wala isiwe sababu ya mtu mjinga akadhania kuwa kumbe mtu unaweza kula bila kuwa na sababu yoyote, ukala tu katika mwezi wa Ramadhani, inawezekana kumbe. Sasa kuepuka usije ukachukuliwa makosa na isije mtu akakufata wewe kimakosa, basi wewe kwa mtu ambao kwamba unafungua bila udhuri ambao kwamba ya kuonekana waziwazi, ule kisiri. Hayo ndio tuliyopitia katika darasa iliyopita. Ama darasa ya leo, wapenzi Islam, ni ahkamul qada, ahkamu alqada, yani hukumu ya kukidhi umefuturu kwa sababu miongoni mwa sababu tulizozitaja, umefuturu kwa sababu ni mgonjwa, umefuturu kwa sababu ya maradhi ya pengine utu uzima, umefuturu kwa sababu pengine wakati fulani unapata hali ya kuondokewa na akili, umefuturu kwa sababu ya kusaidia mtu ambao kwamba pengine alikuwa anakwenda kuangamia. Sasa kulipa yale masiku ambao kwamba ulofuturu, hukumu yake ni nini? Anatuambia kullu man lazimahu alqada min alaqsami sabiqa, miongoni kila mmoja ambao kwamba analazimika kulipa miongoni mwa zile kisma ambazo kwamba tulizozitaja, wale vigawanyiko ambao kwamba tuliwataja, yaqdi biadadi alayami allati aftaraha, atayalipa kulingana na yale masiku ambayo kwamba aliweza kufungua. Amefungua siku 10, atalipa siku 10. Amefungua siku moja, atalipa siku moja. Kama kwa mfano wanawake katika hedhi yao, kuna mwanamke anaenda hedhi siku 3, atailipa hiyo siku 3 ambayo kwamba alifungua. Mwingine anaenda hedhi yake ni siku moja tu, atailipa ile siku moja. Kuna mwingine hedhi yake inakwenda mpaka siku 7, atalipa hizo siku 7. Yani biadadi al-ayyam allati aftaraha, atalipa kulingana na ile yale masiku ambayo kwamba alifungua, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa'iddatu min ayamin ukhar, na alipe katika siku ambazo kwamba zitakazokuja, siku ambazo kwamba si ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wal aula almubadara bilqada'i, bora zaidi Ramadhani kisha na pengine sita tishawali kesha, basi ni bora mtu kuweza kulipa mara moja, usicheleweshe kulipa zile deni ambayo kwamba uliokuwa naye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaelewa kuna watu ambao kwamba wanaweza kuchelewesha akawa na uzito kufunga ama kulipa katika hizo siku zingine. Kwa maana kufunga Ramadhani, ikiwa mnafunga kwa mkusanyiko, watu wote wanafunga, huwa wepesi kwa mtu kufunga pamoja na wenzake, lakini kufunga peke yako kidogo ina uzito.
Hasa kwa sababu hiyo mtu saa ingine huchelewesha. Ndio akasema hapa wal aula almubadaratu bilqada'i, bora ni mtu kufanya mapema, kutanguliza kulipa. Min hini zawali aludhur, pindi tu ile udhuru ya kufungua itakapokuwa imetoka. Wa hakadha yanbaghi lilinsan an yusari'a ila alkhairat, na hivyo hivyo inampasa mwanadamu au mtu kuweza kufanya haraka kufanya mambo ya kheri. Wayubadiru ilaiha, na awe anafanya kwa haraka, lianna dhalika asra'u fi ibra'i dhimmatihi, hiyo itakuwa ni rahisi kutoa yale ambayo yaliyoko kwenye shingo lako, ile jambo ambalo kwamba limekutegemea wewe, ile deni ambayo kwamba uko naye uitoe kwa haraka. Wadhalika dalilu ala hubbihi lilkhair, hiyo ni miongoni mwa dalili ya kuonesha kuwa wewe unapenda kheri kweli. Wa hirsihi alayhi, na kweli unachunga mambo ya kheri. Wa taakhiruhu dalilu ala dha'fi yaqini, na kuchelewesha kuweza kulipa ni yakini, kuonesha kuwa yakini yako iko ndogo na imani yako pia iko ndogo. Wayajuzu taakhiruhu ila ma qabla ramadhana tali, inakubalika unaweza ukachelewesha mpaka kabla ya kuingia Ramadhani nyingine. Wengine huchelewesha mpaka ikiwa Ramadhani bado wiki moja ama Ramadhani bado wiki mbili, kama ana muda mdogo ambao kwamba amefungua, pengine ana siku tatu, ana siku mbili, ana wiki moja. Sasa ikiwa tabakia Ramadhani kama wiki moja, ndo anakuja kuilipa. Lakini kulipa uzuri ni ile kama tulivyosema hapa, unatanguliza, unaanza kulipa mapema. Ukianza kulipa mapema, hata ukiwa na siku 15 unaweza kuanza kulipa Alhamisi na Jumatatu, Alhamisi na Jumatatu, kama mwenye kufunga suna, lakini kwa nia ya kulipa yale masiku ambayo kwamba ulikuwa umefungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini inakubalika, unaweza kuchelewesha mpaka karibu na Ramadhani ijayo, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia mepesi, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakii mazito. Unaweza ukachelewesha, unaweza ukalipa polepole, unaweza ukalipa kwa mkurupuko mara moja. Kama ni siku 10 ukalipa siku 10 zote. Na pia vile vile unaweza kulipa siku moja moja, ukafunga siku moja moja kwa wiki, ukafunga siku mbili mbili kwa wiki, kama mtu ambao kwamba anayefunga suna. Bora tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kwako wepesi. Wala yajuzu taakhiruhu ila Ramadhana thani, si vyema ukaichelewesha yale malipo mpaka ukaingia Ramadhani ikaingia, ikabidi wewe kufunga Ramadhani, pengine tena kwa mwezi huo wa Ramadhani tena upate madeni mengine mpaka Ramadhani ijayo, tena wewe bado kumbe una madeni, unarundika madeni mengi. Hayo itakuwa haifai, haijuzu, sio sahihi kufanya hivyo, kuchelewesha madeni mpaka Ramadhani ya pili bila udhur, bila kuwa na udhuru ya kisheria. Li'annahu la yadri ma ya'ridu alahu, haujui wewe kitu ambacho kwamba kitakachokupata. Unaweza ukafa una deni ya Ramadhani kama Ramadhani moja, Ramadhani mbili, mbaya. Waqad yatarakam alayhi siyam, ende karundikana funga yako, yani deni yako ya funga. Waqad ya'jiz anhu au yamut, utashindwa, kisha utashindwa kuyalipa, ama pengine ufe. Hasa utakufa hali ya kuwa una deni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hujalipa, na hiyo ni deni, kwa maana ilikuwa lazima ulipe, kwa maana imekupata katika uhai wako na ukafuturu kwa sababu ya udhuru. Sasa udhuru ile itakapotoka inakupasa ulipe ile deni yake, kwa maana ni kitu ambacho kwamba kiko kwenye shingo lako. Fa in istamarra bihi al-udhur, ikiwa ile udhuru ya kufunga itakuwa ni yenye kuendelea hata mata, mpaka ukafa, fala shay'un alayhi, basi ikiwa kama ulikuwa na udhuru na udhuru ikaendelea mpaka ukafa, itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe kwa hilo. Fa in tamakkana min alqada, na ikiwa utaweza kuyalipa, Hayo masiku basi utakuwa ni mwenye kulipa. Fafarrata fihi hatta mata, ikiwa kama ulikuwa kwa mfano umekuwa mgonjwa, baada ya kuwa mgonjwa ukafuturu, ugonjwa wako ukapoa. Baada wewe kupoa, hukufanya haraka kulipa yale deni ambayo kwamba yamepita. Kwa hivyo ghafla wewe ukapatikana na mauti, na ulipoa, ulienda hospitali ukatibiwa, alhamdulillah, ukawa na nguvu zako sawasawa, kisha hukufanya haraka kulipa, kisha ukawa ni mwenye kufa. Basi ikitokea jambo kama hilo, sama waliyuhu anhu, basi wali wake ambayo mtu ambao kwamba yuko naye, kama akiwa ni mwanao atakufungia, kama mkeo ama mumeo atafunga kwa niaba yako. Au kana lahu waliyun la yuridu siyama anhu at'ama min tarakatihi an kulli yawmin min al-ayyam allati tamakkana min qada'iha miskinan. Kwa mfano umewacha wali, kuna mtu ambao kwamba umekuwa naye kuwa hataki tu au kwa kuwa wamuhusu sana. Hasa ikitokea hali kama hii na una deni na wali yule amekataa kukulipia, basi itaangaliwa katika nini? Katika taraka yako, katika mali yako ambayo kwamba uliiacha. Ile mali ambayo kwamba uliiacha, mbadala yake watalipa kwa kulisha maskini katika kila siku ambayo kwamba ulikuwa na deni kwayo. Fa ilam yakun lahu taraka, ikiwa kwa mfano umekufa na una deni ambayo kwamba ulikuwa uilipe, na kwa mfano umekufa hohe hai hauna chochote, basi fala shay'un alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala hata kuhukumu kwa hilo. Kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kutokamana na uwezo wa nafsi. Wa qauluhu subhanahu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wa kumcha. Kwa haya machache tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikiza mazuri na kuyafata, kwa kuwa wakati umefika, naona itabidi inshallah tuweze kuswali inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.